Jamani, habarini za mchana. Mimi mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Albert Chalamila niko na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza ndugu Ngusa Samike, lakini vile vile tuko na RPC wetu wa mkoa wa Mwanza, kamishna mwandamizi wa polisi Ramadhan Ng'anzi. Wote sisi ni timu moja katika ufanyaji wa kazi katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini nimeona niwaiteni leo tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 kuwapa taarifa njema kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara katika mkoa wetu wa Mwanza kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15. Tarehe 13 hadi tarehe 15 atakuwa na ziara ya si chini ya siku tatu katika mkoa wetu, na katika mkoa huu atakapokuwepo hapa atafanya kazi zifuatazo. Tarehe 13 ya mwezi wa 6 atakapowasili atafanya kazi ya kutembelea na kufungua mtambo wa uchenjuaji wa dhahabu ambao umejengwa kwa si chini ya bilioni 10.4, ambao ni mtambo wa mtu binafsi ama mtambo wa private sector. Na mnaweza mkaona ni kwa namna gani pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazidi pia kuvutia wawekezaji binafsi na wawekezaji wa mashirika mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Tarehe hiyo hiyo pia atatembelea na kufungua jengo la Benki Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza, jengo ambalo pia limejengwa kwa fedha nyingi, fedha za umma, na wapo hapo atahutubia pia Watanzania kupitia eneo hilo na namna ambavyo ameweza kuboresha ujenzi wa jengo hapo BOT. Tarehe 14 mwezi wa 6 atafanya kazi zifuatazo. Jambo la kwanza, atazindua mradi wa maji ulioko wilaya Misungwi, mradi ambao umejengwa kwa bilioni 13.7. Na wapo pale pia atapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wa Misungwi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii pia kuwahamasisha wananchi wa Misungwi kujitokeza kwa wingi ili pia tuweze kuunga mkono juhudi kubwa alizozifanya katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini vile vile tarehe hiyo hiyo ataweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR pale Fela, ambayo hii itakuwa ni loti ya 5 ya ujenzi wa standard gauge. Mtakumbuka kwamba loti ya kwanza ni ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, loti ya pili ni kutoka Morogoro mpaka Makutopora, loti ya tatu ni kutoka Makutopora mpaka Tabora, na loti ya nne ni kutoka Tabora mpaka Isaka, na loti ya tano ni kutoka Isaka mpaka Mwanza. Na loti hii ya tano itagharimu shilingi trilioni 3.067, na ambapo mmeona wiki mbili zilizopita amekushaidhinisha bilioni karibu 372 kama malipo ya awali kuruhusu ujenzi wa standard gauge kwa loti ya tano. Sasa ataweka jiwe la msingi pale Fela, na kwamba wananchi wote wajitokeze kwa wingi ili waje washuhudie mapinduzi makubwa katika sekta hii muhimu ambayo pia yatafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 atatembelea na kukagua daraja la Busisi Kigongo, daraja ambalo linajengwa kwa si chini ya bilioni 699.2 fedha za Watanzania. Daraja hili tayari limeshaanza kujengwa, lakini yeye atapita kuangalia na kujiridhisha zaidi, kwa sababu ameendelea kuongeza fedha ambazo zinahitajika kwa mkandarasi anayejenga daraja hilo mpaka sasa. Kwa ni shilingi bilioni 699. Na hapa pia tawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili waweze pia kumpokea kwa faraja kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini zaidi pia tarehe 15 atakuwa na mkutano mkubwa na vijana wa mkoa wa Mwanza. Vijana kwa maana ya mchanganyiko, vijana wa kiume na vijana wa kike, kuja kuzungumzia fursa mbalimbali zinazohusu vijana, ajira, fursa za biashara na fursa nyinginezo zikiwemo fursa za kilimo, mikopo na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo eneo ambalo atatumia kuzungumzia Ndugu waandishi wa habari, tutaelezana vizuri kuanzia kesho baada ya timu maalum kujiridhisha kuhusu maeneo ambayo serikali yetu ya mkoa imependekeza kwamba Mheshimiwa Rais atakapofika basi atumie maeneo hayo kuzungumza na vijana wa mkoa wetu wa Mwanza. Na baada ya tarehe hiyo sasa tarehe 15 atakuwa na shughuli binafsi na kisha kurudi Dodoma kuendelea na shughuli zingine za kiserikali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa wingi wetu, tuweze pia kumpokea Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutunza amani ya mkoa wetu, na pengine wale wote wanaomiliki vyombo vya usafiri, mahoteli waweze pia kutumia fursa hii muhimu sana kibiashara. Mheshimiwa Rais anapofika katika mkoa wetu anakuja na wadau mbalimbali ambao watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji kusafiri, watahitaji vile vile huduma za ulinzi wa mali zao na uhai wao. Na ndio maana tuko na RPC wetu wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba watu wote watakaokuwa hapa basi wanapata huduma hizo kwa utimamu mkubwa sana. Lakini vile vile nitoe rai kwa wananchi wa ukanda na mkoa wa Mwanza kwa upana wake kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuseme kwamba hii ndio ziara yake muhimu na kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza ambayo anaifanya tangu ameingia madarakani kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo wananchi wote wajitokeze sana kwamba uwepo wetu sisi wananchi ndio faraja kubwa kwake Mheshimiwa Rais. Na miradi hii mikubwa ya matrilioni ya fedha ingeweza kutekelezwa maeneo mengine, lakini hata baada ya kifo cha Mheshimiwa aliyekuwa Rais ndugu yetu Magufuli, yeye ameona ni muhimu sana kwanza kuanzia ziara ukanda huu, lakini pia kuendelea kuidhinisha fedha nyingi ili Watanzania wa ukanda huu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa upana wake waendelee kufaidika kwa miradi mikubwa ambayo ilikwishaanza kutekelezwa na mingine ambayo yeye ataianzisha zaidi, lakini hata fedha anaendelea kutoa katika miradi hii. Kwa hiyo nitumie rai hii kwenu waandishi wa habari kupeleka salamu kwa Watanzania wote, kuonesha umuhimu wa ziara hii ili dunia na ulimwengu wote wapate kufahamu kwamba Tanzania kuna miradi mikubwa inayotekelezwa mkoani Mwanza, na mtekelezaji mkubwa namba moja katika nchi hii ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6. Asanteni sana.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.